Hello good people, mko wazima? Nadhani mko wazima na mko ndani kama lockdown. Okay, nimejaribu kutayarisha juice yangu ile red juice. I hope you did. And if you haven't, please go to my YouTube channel Jamila Mbugua and subscribe, alafu kisha utizame jinsi nilivyotengeneza ile juice ya kwanza. Lakini pia kuna namna tofauti ambayo natengeneza red juice yangu na ni very simple. Natumia bado kiungo kikuu huwa ni beetroot. Beetroot alafu naongeza na watermelon, nachanganya pia na ginger. Ginger is my secret ingredient, kiungo ambacho mi napenda sana kwa sababu huwa nahisi kinanisaidia kwenye mwili wangu. Vichanganye na unywe, it's very refreshing, na pia wanasema beetroot juice helps to increase the production of enzymes that naturally detoxify the body. So leo nitazungumzia jinsi ya kupanga siku yako ili kwamba usichanganyikiwe. Ninalofanya napoamka huwa ni kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Namshukuru kwa ajili ya siku, maanake we should not take for granted each day that God gives us. Ni zawadi, it's a first gift ya life. Umeamka, kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa ajili ya siku, nampa siku yenyewe. Then as I wake up, I like to gargle. Usiku ni rahisi kuingiwa na baridi na usijue kama umeingiwa na baridi. Kwa hiyo the first thing I do, nachukua maji moto nayachanganya na chumvi, halafu na gargle. Inakuclear ile throat yako. Ni kama the first defense ya mwili. Mwili tayari umeanza kuingia joto, so chochote ambacho kuwa kimesimama pale kwenye koo kinaanza kutoka. Yeah, so you clear your throat first. Then I take a lot of hot lemon water, maji moto ndani ya ndimu ama limau, alafu kuna ginger, naweka ginger and then natumia turmeric. Turmeric kama bizari ya njano, alafu na black pepper kwa sababu turmeric na black pepper huwa zinakwenda sawa. Ukitaka tu kupata benefits zote za turmeric, tumia na black pepper, huwa inasaidia kusukuma turmeric kwenye bloodstream vizuri, ndio ukapata benefits zote. I think I'll have to write for you down the benefits of turmeric. However, wakati siku inaendelea kufunguka, I make sure I take a moment to write down what I like to do. Even now when there isn't much to do really, nimekuta kwamba usipoandika utachanganyikiwa, na ukichanganyikiwa utakuwa frustrated, na ukiwa frustrated you become very unproductive and you become less and less creative. So I like to write my thoughts down. Kwa mfano nataka kuchemsha maharagwe. First and foremost, sipendi kufanya vitu ambavyo sikupangia. Kwa hiyo kama ni kuchemsha maharagwe, most of the times nitakuwa nimeyaloweka usiku. Kwa hiyo leo naamka nayachemsha, kama nitatumia gesi, kama nitatumia jiko, I'm ready to do that. And so I find as the day opens up, na mimi vitu vinaenda vikiwa clear. Nimepika chai, nimesafisha nyumba, na the main thing ambayo nilikuwa nataka kufanya nimefanya, sijapoteza wakati. Ni rahisi sana kuwa nyumbani, especially now. Watu wengi watamaliza hii curfew ama lockdown bila kupumzika or even having time for yourself. You know, you need to have time for yourself, time to think, time to meditate, time to give thanks, time to write kama unapenda kusoma, kama unataka labda kutazama TV ama kuspend time na mume wako au watoto. It's very important that you have a clear mind because it will help you get less and less stressed out. I hate it when I can't put my mind or my thoughts together, or I can't put a finger on what I've done the whole day. So for me, it's crucial that I plan my day. I'm a very organized person so that kama kitu kitakuja katikati ya njia na nilikuwa sikupangia, I'll make time for that na sitasikia kama nimepoteza. You see, the other important thing with planning your day ni kwamba by the time siku imeisha na unataka kwenda kulala, utalala usingizi mzuri, kwa sababu nimegundua kwamba kuna watu wengi wanaingia kwenda kulala kama akili yako haiko relax, mawazo yako yako kila mahali. So it's very important you plan your day. If you plan your day, it will go well and it will end well. Na pia kumbuka kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Jamila Mbugua, and let's just share and make this easy for each one of us.
Wakati tuko ndani ya lockdown. Take care.